Tuwatajie alafu gai tutawaambia bana Tipilinda ndio ilikuwa maana yake hivi, Wanankuku maana yake hii, ilikuwaje kwa wananchi kwa hivi, ilikuwaje, yani tukupe hivyo vitu, yani tuitoe dedicate hiyo.
Ehe. Eh. Sasa leo tunatoa ipi? Tuanze na moja tu ambayo iko tayari.
Leo tutawapa ya wananchi. Kwa sababu Yanga ama Young Africans leo wanatimiza miaka 90 toka klabu yao imeweza kuanzishwa.
Leo. Bwana.
Mwaka 1935 imeanzishwa. Baada ilikuwa klabu moja na Simba, kwa wote ni timu moja. Baada ya pale Yanga sasa ndio ilikuwa Yanga.
Mwanzoni ilikuwa Yanga, alafu kwa Simba ni academic au academia.
Ilikuwa Yanga. Simba alikuwa hapo. Kwa baada ya ndio kwa hiyo yeye
Kwa Simba ni academia ya Yanga.
Kwa sababu shamuelewa.
tafuta sababu.
Kipindi hicho alikuwa anaitwa vijana wa Dar es Salaam, si ndio?
Hatari sana.
Ehe, ehe.
Vijana wa Dar es Salaam.
Wakaja Small Simba, yani Small Simba ilikuwepo iko visiwani Zanzibar.
Zanzibar.
Baadaye akaja Queens, sawa Sio Simba Queens, Queens.
Simba Queens.
Queens.
Yani Simba sasa ikaitwa Queens, ikaitwa Sunderland.
Baadaye ndo wakawa Sunderland.
Ah.
Sunderland Abijo.
Sasa hiyo siku Sunderland ilikuwa ni ya Zanzibar.
Wakati huo Sunderland Uingereza ndio ilikuwa inafanya vizuri.
Sio Zanzibar. Hiyo ndo Simba sasa hivi. Baada iliyofika mwaka
Hii ambayo tunaizungumza.
Simba hii ilikuwa inatoka Sunderland.
fulani, Simba ilianza ikaitwa Queen, baadaye ikaja Sunderland, baadaye ikaja Simba.
Hii. Na kupewa Sunderland kwa sababu wakati huo Sunderland ile ya Uingereza ilikuwa inafanya vizuri.
Fanya vizuri sana.
Kwa hiyo wakaonaga nao wajiite kama timu ya nje.
Yeah, kwa hiyo
Yaani ubunifu ulikuwaga.
Timu ya kwanza kuvaa viatu, timu ya kwanza kuvaa viatu na jezi hiyo. Timu ya ilikuwa
Hapa.
kumbuka ndio timu ya kwanza hiyo.
na pesa. Ndio timu ya kwanza
Sunderland
Ambayo ndio Simba sasa.
Wekundu wa Msimbazi.
ndio ilikuwa ndio timu ya kwanza kuvaa jezi.
Ndio wa kwanza kuvaa jezi na viatu.
Kwa sababu wao walipata, yani unajua hii timu ya wananchi wao baada ya kujitenga, unajua Waarabu waliingia mle nini, watu wa ugaibuni kidogo wakaingia mle wawekeza pesa. Kwa hiyo wao walikuwa kama timu tajiri fulani. Kwa hiyo hawa walikuwa timu ya wananchi kwa sababu ya imehusika kupigania uhuru kwenye mataifa mbalimbali hapa barani Afrika.
Sawa sawa.
Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo inajiita timu ya wananchi.
Yeah.
Ukiangalia kwenye logo yao pale Yanga utakuta kuna ndara, kuna nini, kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo yani yale maisha yote yule mwananchi unayakuta pale kwa Yanga.
Kwa hiyo kulikuwa kuna ndala fulani zile za umoja.
Kwa hiyo ndio maana wanakuambia wewe zunguka kote, lakini wewe ni mwananchi.
Ndala lazima.
Lazima hivyo, wewe ni mwananchi.
Lakini pia Mwananchi unajua imekuja ikashika kasi. Yaani dhana ya kuibuka Mwananchi. Unajua imeanzia wapi? Dhana ya kuibuka Mwananchi ni kile kipindi ambacho Yanga imedorora. Unakumbuka eh? Yanga imedorora, tunasema kwamba iko broke.
Ilipata mporomoko kidogo wa uchumi. Ilipata changamoto tu.
Kiuchumi, ilipata anguko la kiuchumi kama nakumbuka enzi zile za Zahera na nini, Young Africans ikawa inachangiwa.
Ndio.
Sasa ili kuitengeneza ikae kwenye masikio ya wananchi kwamba wao ndio wanapaswa kuisupport, yani wananchi waibebe kama ni ya kwao.
Ndio.
Bana, hii ni timu ya wananchi, wananchi ndio waichangie. Sawa, kwa hiyo hii ni timu yenu, ichangieni. Ni timu ya nini?
Ndio.
Ya wananchi. Wakati ule Young Africans wanatembeza bakuli, ndio maana wakaikabidhi kwa wananchi, wananchi wao wenyewe waihudumie ili iweze kufanyeje, kujiendesha.
Ndio.
Ndio maana ikaitwa timu ya wananchi.
Wananchi.
Wananchi. Yaani hata sisi uhuru wetu pia tumehusika kupitia kwa nchi, kwa Yanga Afrika.
Wananchi. I see.
Mpira una kazi nyingi sana. Unaweza kutumia mpira kuleta amani, tunatumia mpira kwenye masuala ya kutafuta hiyo uhuru wako na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo Yanga ndio maana unakuta wakati mwingine watu wakiongea sana sema sisi bila sisi nyinyi mama utani wa jadi sasa.
Msingeweza.
Na wao upande wa pili wanakuambia sisi ndio tumewafanyia nyinyi, sisi ndio marole model wenu. Tulianza kuvaa viatu tukawakumbusha mkavaa viatu. Tukaya tukavaa jezi tukawakumbusha.
Lakini sasa Yanga sio alikuwa na ile, sijui kama nitakuwa niko sehemu salama sahihi. Unajua umesema Yanga walikuwa wanavaa ndala zile. Kuliwa kuna ndala fulani zile za mpira zinaitwa Umoja. Sijui kama unazikumbuka zile.
Wao waita Yanga Afrika. Yaani Yanga Afrika ni maisha halisi ya wewe mwananchi yeyote, Mtanzania yeyote unaikuta pale Yanga.
Ya Mtanzania. Sawa sawa.
Na ndio maana unajua kuna kipindi kuna battle, nani mwenye mashabiki wengi?
Ndio.
Nani mwenye mashabiki wengi?
Wengi.
Sasa wakasema Yanga na mashabiki wengi kwa sababu wamekuwa kwanza kuanzishwa. Hawa na hao kwa hivyo, lakini bado wakasema tupe data. Hapo kwenye data ndio kwenye changamoto.
Lakini sasa si Yanga ndio.
Sasa ikaja kwenye masuala ya kufanya usajili kwa mwanachama ili upate kadi.
Ndio.
Kuna mwanachama alafu kuna shabiki.
Si Yanga.
Kuna kadi ya wanachama na kuna kadi ya ushabiki. Kwa hao ukishapata hizo idadi unaanza kutupa sasa kwenye Kwenye makaratasi takwimu zimekaaje bana. Mimi na mashabiki wengi hatuoneshe mapato haya hapa yanaingia na wanachama kadhaa na nini na nini.
Taarifa zako ziko wapi?
Sasa hivi unaona Yanga wanafanya huo usajili wa wanachama na mashabiki, lakini pia Simba nao walianza nao walifanya. Kwa hiyo inatengeneza pia mapato kutoka kwenye ushabiki tu huku unaulisha upande wa pili na kuwa kama sehemu ya kwenda kuitolea pia klabu yako.
Ikiwa Yanga bado inatimiza miaka mingapi?
90.
90. Bwana, ndefu.
Miaka 90 parefu sana.
Si mchezo.
Wamepita watu wengi sana.
Si mchezo.
Moja kati ya klabu ambayo ilifukuza timu nzima baada ya kula goli 5
Yanga
Kwa 5 7 7 mwaka 77 kwa goli 7.
ilikuwa 77 hiyo.
ikafukuza wachezaji wote.
Wote waliondoka kwenye kikosi. Wote wakafukuzwa wakaanza upya.
Sasa wakati wamefukuzwa kwamba nani alikuwa, yani nani alibaki au alibaki uongozi tu peke yake?
Ni uongozi sasa alifuta timu nzima.
Kuanzia kocha nani?
Yaani hizi klabu unaweza ukafungwa na mtu mwingine, lakini sio ufungwe na Simba. Ukifungwa nyingi lazima unamwona Chama sasa hivi. Unaona kina Heno Kinonga walikula 5 2023 ile.
Yeah.
2023 walikula 5 ile tarehe 11 mwezi wa 5. Baada ya zile 5 wachezaji wengi sana wanaonekana kama wameuza mechi. Walianza kutengenezewa mazingira kwamba huyu fulani tunaona hata kati anacheza tunaona haikuwa kimbii kwa namna hivyo wanacheza mpira na nini na nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi, Bareke wote ilianzia pale, lakini wachezaji wazuri sana.
Akina Baleke wote ilianzia hapo. Manula imeanzia hapo.
Kwa hiyo wao wanaamini sio watu wa kupiga goli nyingi, wanaamini watu ambao wamezaliwa kushinda kila siku.
Katika hii miaka 90 mimi nakumbuka wakati huo zikicheza Simba na Yanga. Mmoja kwa mfano mimi nakumbuka, mimi naielezea Yanga kwa sababu ndo ambayo leo inatimiza miaka 90.
Miaka 90.
Sawa sawa.
Ingekuwa Simba mimi ningeielezea. Sinaga kinyongo. Umeona bwana? Mbona kauka? Nakumbuka ule ushabiki ambapo kwa mfano Yanga kaichapa Simba labda bao 7-0 ama 5-0 wakati huo. Sawa. Tulikuwaga tunakusanyana barabarani, ni unapigwa kama mdundiko ule. Mnatoka mtaa mmoja, yani kwa mfano tuseme kwa mtu ambaye anaishi Mwanza, yani mdundiko unaweza ukatoka stendi ya Nyegezi ukaenda mpaka Pasiansi. Sawa, umbali ule kwa mtu ambaye anaishi Mwanza. Labda kusema kwa Ngara uchukulie mtu anatoka Rulenge mpaka anakwenda Rusumo. Sawa, umbali huo. Sasa tunaweza tukapima kwa kilomita, unaweza kuona ni kilomita ngapi ngapi. Unaweza kuta kilomita 20, 30, wakati mwingine 50.
50
Yani mdundiko unapigwa ule kutoka eneo moja eneo lingine. Sasa hili ilikuwa inapelekea kwamba watoto tulikuwa tunapotea.
Na lingine.
Umeona? Na kilichokuwa kinatusaidiaga unajikuta kwamba tunaondoka labda tuko watatu. Gervas sijui Baitu na Sam. Sasa unakuta kuna mmoja ndo ambaye anajua maskani ni wapi. Kimpoteza huyo tu tushapotea.
tayari. Mpaka mwanzo kutangazwa msikitini.
Umeona sana wakati huo ndo ile basi mnakuta mnashikilia na ile akiumba tu kuna nyie mnaye.
Hiyo sisi imesha kutukuta ile. Leo nilikuta Twanga Pepeta wameingia kitani kwetu, afu ndo kwanza nimeingia mjini. Hapo nafukuzana nao tu. Hapo wameshanitafuta home walipati masaa ya kutosha, lakini mwisho wa siku mama mmoja anajua, wewe mtoto mbona kama anakujua wewe?
Ai ai ai.
Ananirudisha nyumbani. Alafu najiuliza mbona kama nilipotelea pale pale nazunguka tu na nyumbani ndo hapa. Nikaona kama kama niko mbali sana, lakini ni maisha yanatokeaga na vitu kama hivyo.
Kumbe uko mbali.
Mimi nataka nikwambie hizo za kucheza hizi derbies.
Ndio, ndio.
Sisi tulikuwa na chama moja, ilikuwa ni timu moja. Unaona pale Kongo sasa hivi kuna jamaa inaitwa M23. Sasa sisi tulikuwa kuna chama lilikuwa moja.
M23.
Baada ya pale kulikuwa kuna watu wanapata namba, kulikuwa kuna watu hawapati namba.
Yeah.
Na ndio maana chanzo pia cha Simba na Yanga kuvurugika, kwa sababu Simba kuna wachezaji wa Simba watu walikuwa hawapati nafasi. Kwa hiyo ikabidi wajitenge waende wakaunde ndio hiyo Simba.
Chama lingine.
Alafu akabaki Yanga. Sasa sisi tulikuwa na chama hawa wanapata nafasi, hawa hawapati nafasi. Tuko na hapa kuna utaratibu fulani ambao pengine haueleweki. Ikakatwa bogi hiyo.
Yeah.
Hawa tukaitwa Wabishi FC, afu akajiita M23 waasi. Sasa shughuli yake ilikuwa mechi ikikutana hiyo.
M23 na Wabishi FC.
Wafanyabiashara wote kwanza wanafunga maduka. Wale wote walikuwa upande wa waasi, wafanyabiashara wote. Timu inakaa kambini. Timu inakaa kambini.
Kambini.
Alafu sasa sisi ya kwetu ya Wabishi FC, wafanyakazi wote timu imekaa kambini, alafu kinapigwa kipunga pale cha mtume, watu wanakaa pale.
Ai ai ai.
Alafu kwa hii timu ya matajiri, timu ya baki wananili. Wiki moja kabla ya mchezo, siku mbili, wiki moja ile inazungumzwa. Kesho ni mchezo, maduka yote yanafungwa.
Yote yanafungwa. Alafu bodaboda zote zinafungwa bendera juu. Alafu hiyo sio kama ni vijana tu, wamama, wazee, watoto wanajikata mabogi, ukikuta wanabishana hivi. Kwanza zinapigwa mpaka ngumi. Yaani hiyo ngumi, alafu kesho siku ya mechi anaenda kutafuta refa kutoka upande mwingine.
Ambaye hahusiki na hizo timu zote mbili.
Ahusiki na upande mwingine. Kosa asikike amezungumza, yani ilikae tu huyu refa huyu jana ameonekana na mtu fulani. Hiyo mechi itapigwa vipindi vinne.
Bwana.
Kwa tukicheza mechi dakika 10 za kwanza ile mechi inasimama kwanza. Watu wanasuluhisha pale, mnarudi tena uwanjani. Dakika 20 nyingine. Mechi ikija kuisha, watu wanatoka pale wako hoi. Lakini baada ya mechi tu, ilikuwa kisha mechi tu, inapigwa disco, inapigwa kipunga, alafu watu wachezaji wote wanaungana, mashabiki wote, timu zote, unakuta watu wameungana. Raha sana ilikuwa inapigwa pale. Hadi mpaka leo watu wakikumbuka, kuna vitu fulani tunavimisi kwenye upande huu, kwa sababu ilikuwa inasaidia kupunguza, unajua vijana wengi labda unywaji wa pombe na nini. Kwa hiyo ile hali ile ilikuwa inawatoa watu kwenye ule upande, inawarudisha upande ukachezeni mpira mkitoka pale.
Naam.
Nakumbuka kwa watu mafomen, unajua wajenzi hawa, anawachukua wale vijana wanakwenda kujenga, mnarudi huku, mnarudi upande wa pili, mkirudi jioni si mnakutana mazoezini. Kwa hiyo mnakuja mazoezi, mnakuta ule muda sana kwenda kupiga vitu vyombo mtu hana. Kwa hiyo anajikuta muda huo yuko kazini, akirudi hapa anafanya mazoezi, akitoka hapa muda wa mechi imepangwa. Na kama kulikuwa kuna kombe lolote inachangwa, upande huu wanachanga pesa na upande huu wanachanga pesa, zinaunganishwa afu na yuko kombe pale na kinapigwa.
Na watu wengi walikuwa wanatulia.
Kaka yeye yuko anakusanya, yani ile kata nzima, wilaya wote unakuta wamekuja kuangalia hiyo mechi. Na ilikuwa ikitokea ligi ya wilaya watu wanaungana sasa, kinaenda kupigwa, unakuta kata nzima wote wameenda kule. Na sisi ulikuwa tuko wadogo wadogo, kwa watu hii timu ya wadogo wadogo hii ina nini? Sisi wakati huo kuna wakati Mshua akawa kocha, Mshua wangu mimi akawa kocha pale, akachukua zake nini mkia wa ng'ombe akautikisa hivi, yani uwanja mzima akajua hii timu watu tuliwapiga kwa sababu ya ule mkia.
Kwa hiyo walipoteza kujiamini wakajua kwamba hapo washapigwa juju.
Tulipoteza kwa sababu ya hiyo, washapigwa juu juu. Kwa hiyo ile mkia wa ng'ombe.
Kumbe
Wale.
Kwa kwenye boli bwana kuna vitu za saikolojia.
saikolojia tu. Cheza na saikolojia tu.
Kwa hiyo kuna mpira, kuna vitu vingi sana ambavyo vinasaidia sana vijana, unaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mpaka leo kuna nyakati tunamiss ile moment, tunaamua kuanzisha sisi wenyewe, unaona tumetoka kitaani, unachukua pesa bwana, tunataka ligi fulani bwana ichezwe, watu wakaenjoy maisha. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana kwenye mpira huwa vinakutana.
Sawa.
Wakati pia akiendelea hayo ya Young Africans na hiyo miaka 90, hizi story nyingine nitawapa kesho.
Sawa. Sasa.
Bana, leo ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea kwa michezo mitatu na Mashujaa FC kutoka kule mkoani Kigoma atakuwa Lake Tanganyika kucheza na Coastal Union majira ya saa 10, lakini muda huo huo pia Simba watakuwa uwanjani kucheza na Tanzania Prison, wakati Kagera Sugar watakuwa na Walinasali, kwa maana kwamba Nyuki wa Tabora, Tabora United watakuwa dimbani majira ya saa 1 usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki.
Naam.
Hiyo ni michezo ya leo ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Bara.
Lakini
Wakati unataka kutupeleka upande mwingine, mimi nimkumbushe msikilizaji nikimuulize tu kwamba je, wewe ni mtumishi wa umma na umekuwa umekwama kifedha na hujui ni wapi unaweza kupata fedha ili kukidhi mahitaji yako? Je, eneo unataka kutupeleka Gervas?
bana, leo usiku wa Ulaya unaendelea kwenye michezo ya playoff kutafuta wale wengine 8 ambao wataungana na 8 ambao wameshafuzu ili kutimiza zile timu au kukamilisha zile timu 16 kwenye UEFA Champions League usiku wa leo. Bana, moja ya mechi sana ambayo kwetu sisi wapenda soka zote tutaangalia, lakini kuna mechi muhimu sana ambayo tutaitazama kwa leo ni kati ya Manchester City dhidi ya Real Madrid.
Naam.
Huu ni mchezo ambao naamini
Na hiyo ni playoff. Kwa atakayepoteza anabaki, alafu atakayeshinda na kwenda kuungana na kina Liverpool.
anasonga mbele kwenye raundi ya 16. Kwa hiyo mimi naamini kwa wale ambao wanatusikiliza kupitia Betway, utaandika tu pale Real Madrid anakunywa mtu, basi maisha mengine yanaendelea. Hiyo ni kodi nimekupa, kama unahitaji pesa mpe Real Madrid.
Yeah.
Yuko ugenini lakini anashinda.
Sawa sawa. Leo kwa utabiri wa Gervas.
Ile Gervas inawezekana akashinda, lakini itakuwa kwa mbinde sana, kwa sababu ukiangalia safu yake ya ulinzi asilimia kubwa ya wachezaji wake ama mabeki wake ni majeruhi. Kwa hiyo inamlazimu akawatumie viungo kuwa sehemu ya mabeki. Lakini safu ya ushambuliaji iko vizuri.
Na kiungo yuko vizuri. Changamoto kubwa ni kwa upande wa mabeki ambao yeye anawategemea. Kwa yale majeraha pia imekuwa ikimpa changamoto sana Carlo Ancelotti, kocha wa kikosi cha Madrid, kuweza kuona namna gani apata matokeo yale ya uhakika. Kuna nyakati ambazo inamlazimu kuwafanya watu kuwa mafullback, lakini kuna muda mtu kama namba sio unajisahau, mtu anajikuta ameshatoka katika eneo lake na mwisho wa siku kikosi anagharimu kikosi kutokana na matokeo ambayo pengine uko umeyatarajia. Lakini itakuwa bonge moja la mechi kwa sababu ukiangalia hata Manchester City pia nao pamoja na kwamba wako full, lakini wamekuwa na kutokuwa na mwendelezo mzuri sana katika hasa ligi kuu soka pale nchini Uingereza, lakini pia huku katika mashindano ya UEFA Champions League mpaka sasa hivi unaona kikosi kikubwa, wachezaji ndio wale wale, wameongeza maingizo, lakini hapati matokeo ya ule mwendelezo ambao wengi walikuwa wanajua ile Manchester City ya Pep Guardiola.
Ndio.
Unaweza ukasema makocha wote ni wazoefu kwa sababu sio mara ya kwanza wanakutana, lakini kuna muda pia wanachoka kimbinu.
Bana, umemtaja Carlo Ancelotti ukanikumbusha kitu kimoja.
Ile
Siku moja wakati anahojiwa kuhusiana na wachezaji hawa wawili ambao wamecheza pale Spain, Lionel Messi pamoja na Cristiano Ronaldo, kuzungumziwa kwamba nani mchezaji bora kati ya hao, nani anastahili kuwa mchezaji bora. Yaani nakwambia hivi, hao ni wachezaji wawili tofauti ambao huwezi ukawalinganisha.
Kuwalinganisha
Sasa tofauti zake alizozitoa ni kwamba Messi akiwa na mpira ni hatari sana, anaweza kapangua mabeki watatu, wanne, wawili akaenda. Sawa. Na Messi anategemea zaidi mguu wake wenye uwezo, mguu wa kushoto, kuweza kufanya maamuzi. Lakini akiwa na 1v1 kwenye box hakuachi, anaweka. Akazungumzia kwamba Cristiano Ronaldo ni mchezaji ambaye mpira ukiwa kulia anafunga, ukiwa kushoto anafunga, ukiwa kichwani anaweza kufunga. Kwa hiyo huo ndo utofauti wao uliopo kwenye upande wa uchezaji. Sasa hiyo ikanikumbusha
muda mwingi ukiwa uwanjani utamsikia Messi, Ronaldo utamsikia kwenye matukio maalum.
Naam, Messi kwa namna alivyomuaddress Messi ni kiungo ambaye yeye anaweza karudi kuja kukaba, akachukua mpira akaenda. Cristiano Ronaldo niwekee mpira hapo twende. Sawa, kwa hiyo ni watu wawili ambao ni tofauti. Messi anaweza kucheza kama kiungo, lakini Cristiano Ronaldo ni typical winger, si ndio? Ambaye wakati mwingine anaweza kacheza kama tisa. Sasa baada ya hiyo Cristiano Ronaldo amekuja akasema kwamba yeye ndo mchezaji bora. Na ndo mchezaji bora kivipi? Mpaka sasa hivi ana magoli 923. Anasema hivi kwamba anahitaji kustaafu soka kama ishafikisha magoli 1000 itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa anasema kwamba kwa takwimu hizo yeye mpaka sasa hivi ni mchezaji bora, anajitaja mwenyewe.
Bora kafunga katika ligi tofauti tofauti, kama mchezaji bora akiwa Manchester wa kwanza kabisa kutoka Uingereza, Manchester kuchukua Ballon d'Or pia akaenda Madrid pia akawa mchezaji bora, mfungaji bora, ameenda akacheza pia Italia kwa mafanikio.
Naam.
Sasa hivi yuko akarudi pale Uingereza, baadaye akaelekea Saudi Arabia kwa mafanikio makubwa sana. Sasa hivi anafunga sana. Kwa hiyo na pengine kumpima mchezaji bora ni yupi? Sasa mtu akwambie Pele, Maradona. Tofauti. Kwa hiyo kuna namna ambavyo lazima uangalie kimazingira.
Bana, juzi kafunga goli kali sana mpaka watu wakawa wanajiuliza huyu ndio yule mnayesema na miaka 39 kuelekea 40 au sio yeye? Alivyoruka header, unajua aliruka hewani akaufuata mpira, yuko hewani. Sawa, kwenda sawa kufuata kutana na mpira kama mita kama 5 hivi, yuko hewani na ufuata mpira ambao unakuja na kutana nao anaweka kamba. Sasa ule mruko watu wanauliza huyu kweli ndo mnasema na miaka 39 au mnatuongopea?
Ambazo
Ni kijana mdogo.
bado kwa sababu ya nanili.
bwana,
Bwana,